Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Ni siku nyingine tena tumekutana kupitia Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari kali za entertainment, sports pamoja na mambo mengine kuhusiana na burudani pamoja na michezo kwa ujumla. Lakini leo bana, nina story kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava Tanzania, King Kiba, Alikiba mwenyewe, kutoka record label ya Kings Music. Na hii hapa bana, Alikiba mara baada ya kukaa kimya kwa miezi kadhaa sasa amekuja na mpya. Sasa kabla sija kujuza ni kitu gani ambacho Alikiba bwana amekuja nacho, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed, alafu pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Kwa nini? Sababu ni moja tu, wewe wa kwanza kupata taarifa zote tu pindi ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia YouTube channel ya Umela Media. Sasa Alikiba mara baada ya kuwa ametoa album yake ambayo inafahamika kwa jina la The Only One King, amekaa kimya kitambo, lakini sasa hivi bana amekuja na wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Asali. Sasa inawezekana ukawa labda umesikiliza au labda ukawa haujasikiliza. Kama haujasikiliza bana hii ngoma, na kushauri tu ukasikiliza, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kupitia Asali ya Alikiba. Sasa King Kiba bana amekuja kujibu maswali ya shabiki wengi ambao walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini wakati huu hapa Alikiba ameamua kwenda kwa jina la Asali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, King Kiba amethibitisha wazi kabisa kwamba inawezekana shabiki wengi wakawa hawajui story nyuma ya pazia ya ngoma hii hapa, lakini issue ambayo imemfanya akatoa wimbo huu hapa bana ni kuonesha tu kwamba namna gani ambavyo ulimwengu unafaa kuwapenda watoto. Kama mnavyojua kwamba watoto ndio future ya taifa na ndio future ya dunia. Sasa nasema kwamba kitu ambacho kimempush sana kama kutoa wimbo huu hapa ni kuonesha kwamba inatakiwa kama dunia, kila mtu popote pale alipo aoneshe upendo wa kutosha sana kwa watoto wa kike na wa kiume vile vile, bila kujalisha kwamba wanaonekana vipi, wapo na maumbile yapi, lakini cha msingi ni kutambua tu kwamba uwepo wao bwana hapa duniani ni wa muhimu kweli kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka kipande cha video akiwa na mtoto maarufu sana ambaye amemtumia kwenye video yake, anafahamika kama Baby Zoo, moja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pia ukipita huyo mtoto bana ana fans wa kutosha, kwa maana kwamba na watu ambao wanamfuatilia vya kutosha sana. Akawa ameweka caption, anasema kwamba the inspiration behind this song Asali was to show the world how important it is to care and love our children, sons and daughters, precious gift from the Almighty. Not only our own kids but young generation, they deserve our time and presence. Akamalizia na hashtag ya King Kiba. Sasa hii hapo bwana, kwa tafsiri ya kisemantiki na sio tafsiri ya neno kwa neno, ni kwamba anachokimaanisha kwamba yani kitu ambacho kimemvuta sana nyuma ya hii story ya wimbo wa Asali ni kuonesha tu namna gani ambavyo dunia ni muhimu sana kuwachunga watoto na vitu kama hivyo hapo, na kuonesha namna gani ambavyo wanastahili kupata muda wa kutosha. So shabiki mbalimbali ambao wanamkubali Alikiba akawa amedrop comment zao pale chini ya hiyo video ambayo ameweka. Mmoja wao ni @kiba_paswakichwa, anasema kwamba kama naangalia hii video huku na tabasamu kama fala vile, ebu gonga like tujuane mafala sie. Vitu kama hivyo hapo, kwa maana kwamba mshikaji design kama anatazama video huku akiwa anatabasamu, kwa maana kwamba amevutiwa na kitu ambacho Alikiba amekifanya. Lakini mwingine anafahamika kwa jina la @Crowin the Inspirator anasema kwamba King, unajua mpaka unajua tena, happy birthday to talented and amazing man vocalist. Mwingine bana anaitwa @catch_me_if_u_if_k. Hayo bana ni majina ya Instagram. Anasema kwamba Kenya tunampenda Alikiba kuliko washafu. Sijui anamaanisha nini kusema washafu, lakini yote kwa yote ni kwamba Alikiba bwana anakubalika mpaka 254 Kenya pale. So cha msingi bana ni kuhakikisha kwamba unafuatilia kwa ukaribu Kujua kwamba namna gani ambavyo ngoma ya King Kiba itakuwa inafuatiliwa. Ni kwamba itakuja kuvunja rekodi ya nyimbo ambazo amewahi kuzitoa hapo awali, nyimbo ambazo labda zilikuwepo kwenye albamu yake, mfano ngoma kama Utu, au sio bana, na ngoma nyingine kibao ambazo amewahi kuzitoa huko nyuma, au itaishia wapi? Nadhani ni swala la muda tu, tuendelee kuifuatilia kwa ukaribu zaidi, na kupitia hapa hapa Umela Media ebana, kila kitu utakuja ukipate kwa wakati sahihi na mambo yote yatakuwa fresh. Shout out kwa fans na kila mmoja yani ambaye anafuatilia Umela Media popote pale ambapo upo, either upo Tanzania, Kenya, UG, Uganda, au upo Rwanda, Burundi, Oman, India, German, na popote pale. Unaweza kuweka pia comment hapo chini ukionyesha namna gani ambavyo una appreciate au kitu gani ambacho unazungumza kuhusiana na wimbo wa Alikiba wa Asali, lakini pia kuonesha location uko wapi, na sisi bana tutaliplay kama kawaida. So tukutane next time.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.